Sasa unalotishiwaka au? Eh?
Chenye nikwambie vile tunakuona tunavijua.
Mm.
Sa vile mvyasha bie ashafariki. Pale ule mkubwa wako atakuwa anapenda kila kitu chote ukuwe na anja bomba acho.
Donge, mimi nimeshangala. Donge, umeongea donge wenyewe nimetoka madaja kumugine sasa hii.
Asinjobe
Daja asha nje nipanda daja mugine.
na gisi rero tumekuwa rero muko babose. Unajua gisi mnaala na makuta ye. Kote kote kwenye tutakuwa nafika Primusi, Dopele, donge kila pombe yote. Kila na mwenye ulikuya wa mupya tutakumaliza.
Ah, vile vya kudogo deja tumevianza deja. Eh? Uko unaona? Unaona eh. Kama nalala usibange utakopa nini?
Nishaona eh.
Voilà. Ah, lelo te, nzoto eza ya kobele mbera lobi lelo te, nzoto eza malade, ala na patience 4 jours. Yes. Yes. Chaud, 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 chaud. Ah.
Mimi nilikwambia vitu vile vyake vyote visivitike.
Yes. Comme ce Moussampa. Laurent Lorenzo. Peluso. Papa Mobimba ye. Papa Mobimba. Papa Mobimba ye. Papa Mobimba. Papa Mobimba ye. Ah. Akutaka te, alobaka te, alembaka te. Kenda ye.
Purchase your tracks today.
Mimi najua umeonekana nikiwa nipigia ile neno ya maana. Nilikuwa nataka sasa. Neno yenyewe njo hii. Unajua uko mwanamke na mimi mwanaume. Choka leo deja mapenzi imeshaingia ndani. Pale roho mimi na wewe.
Purchase your tracks today.
Sawa basi. Mais ujue kisi mimi niko mwanamke.
Ah, ndio mimi najua.
Mimi naweza kuwa na besoin zangu zenye mimi naweza fanya.
Mabezo. Sio usiogope. Hmm? Mabezo yangu mimi ndazitimiza bien.
Sawa, unaweza zitimiza.
Sawa. Ndio. Nikupe ngapi?
Sina hata singani.
Singani. Eh? Sawa. Kidogo kidogo usiogope.
Wow.
Pale sawa.
Merci.
Okay.
Purchase your tracks today.
Usiwezi shangaa kitu
Sawa. Hapo mbele.
Purchase your tracks today.
Halo. Ndio tuko bie kwanza. Habari ya kule sasa na mimi. Si unajua gisi tushamaliza deja niki vile vya hivi ndani vitu tulikuwa ndani. Njobo tuko naangalia tutafanya namna gani kusema tuone kama tunamaliza kisha tunaendelea na kazi yenyewe tulikuwa nafaa. Ndio, me unaomba vile vitu vyenyewe vimefika kule Kampala, kumbe muangalie kama naifaa namna gani. Ah, sawa kwa probleme. Me wewe fais gisi nimekwambia kwanza. Manake huyu ndugu wangu hii hali tuko napitia mwa nchi yetu haiko na mstula hata. Tuseme kwema mavindinere mtu afie kwa nyumba. Acha ni Mungu wenyewe najua kama mimi naenda lala.
Bado kushinda kaka.
Ni salama. Kiti nimekaa.
Ameapiga.
Kamwera.
Mwira.
Si ni jina langu ulijue au?
Nadhani kuna mondre, sasa ni saa ngapi?
Sasa jua nini unaanza nifuatilia tena?
Ndugu wangu, niko donge tu na ile drop kufuatilia juu. Ukaonekana kutoka kwa kitu kia mbaya, juu ya gisi mingi watanjauliza.
Toronjo.
Enda kuta harufu, kwa natoka mkinywa vile vile. Ndugu wangu, nini? Ona kukua hivi sasa wakati baba alikuwa?
Lakini kaka, kuanzia siku gani njo saa ushanja nifuatilia tu mpaka na harufu yenyewe niko napumua unanje fata. Eh?
Okay, bienda kuongelesha, pengine nikakuongelesha sasa hii hautanifuata. Chunga kesho asubuhi tunaongea.
Toka kule we. Miko mtoto wako. Nyumba hii yangu. Si mwangu kule. Mbona neva madeni musitafute na ukunywa bia. Na ukunywa bia hizi tabia sikukuwa nazo. Unanitambue.
Ushalamka bien shaka. Ndio. Na probleme tu bo naona patapata tu siku hapo tutaangalia mbaya sana. Eh. Ah, ile pale nikitikana ndio kwa tunaangalia. Hapo. Sawa sawa. Habari ya asubuhi.
Ah, nzuri.
Ushalamka bien.
Ndio.
Bon appétit kwanza.
Merci.
Okay. Kwa kitu yenye napenda nikuongeleshe na napenda nipate njo jibu kwa ile kitu yenye napenda nikuongeleshe.
Kitu gani?
Unaona ile jana kisi ulikuwa ndani, ile hali ya jana ulikuwa nayo ilikupendeza ama hapana?
Unauliza bila jwani?
Inacho nauliza ni kwenda kuta kisi ile hali ya kunipendeza. Na ndio maana nimependa nipate jibu.
Jana saa ngapi? Magharibi.
Ile ndio kwa kuuliza kwa.
Oh kaka, unajua wale marafiki yangu wale wetu tunazoea kupita nao hapa tu hapa chini. Yo tulipatana tunao hapa barabara tukaenda pale kwa Sofia. Bo, njoo kontra zile maraha za sie ba garso kwa kutumika tu butei tu moya. Na juu raha ya mingi tuno mina kunyaka zideni kuongeza ya tatu bo. Chavile ro nikafika mara moja mahali yenyewe uliniona kama jana.
Nimekufuata bien. Lakini napasha kuambia mse nini, haiko kila rangi ya kuambatana nayo. Kuku zingine rani za kupoteza watu.
Lakini raha kuna kutakupoteza. Ndio maana ile tabia sitaki tena mwa nyumba. Ile ukiusha kunywa pombe, kuleta fujo mnyumba sitaki kakangu. Tuko watu mbili. Na baba ametuacha watu mbili. Sisi tuko wanaume, tuungane kakangu. Mimi ile tabia unawaza ndaweza kuongea na wewe namna gani? Taki ushatia njo kitu mkichwa cha kunywa pombe.
Lakini kaka, mbona unanja niingilia? Eh? Bo. Kama ushasoma masomo yako ya control basi tena mimi ndio utakia ya njia yako tena. Niko na akili yangu yenye inanitosha. Sawa?
Mimi kukuingilia ni sipendi uharibike huko mdogo wangu. Hakuna mtu anapaswa furahi ndugu yake haribike hata siku moja. Na ndio maana niko nasema ile vitu. Ingawa kama wewe kuharibika ni furaha kwangu, kumbe napaswa kwa tunyo kimya.
Kaka, unataka nisumbua, naona tu niache tu.
Mimi natoka. Nijitoka kazi. Na uangalie kama na wewe unabakia kwa nafasi. Mdogo wangu. Vitu wewe nimekwambia vitie mkichwa. Siku yako hamna kuchukia, lakini ni upendo ndio nachosema vile vitu. Tunaelewana?
Sawa.
Okay. Mchana mwema.
Juu baba shaenda na ronjo ashabakia kwa sasa humu. Bia baba alimwachia titira useme aongeze kwa aikale tena mkiti yake. Anzukana akifuatilia tu maisha yangu bia. Siku akikwa tu.